Labda kwa niaba ya Haisi na wamachinga kwa ujumla. Yaani kwanza mimi niseme viongozi hao wamekurupuka. Wametugonganisha vichwa baina ya madereva haisi na wamachinga. Wangeweka utaratibu mzuri, haya yote yasingetokea. Utaratibu huu kwa nini wasifanye mchana, wanafanya usiku? Watu wasiende kulala manyumbani mwao waje walale hapa. Kwa sababu gani? Hawa viongozi kwanza ni wamekurupuka, mimi niseme. Yaani wamekurupuka kabisa. Kama ni vita wanatafuta na wananchi waseme, kwa sababu hii ni vita wanatutafutia. Kama sisi tunagombana hapa na wamachinga, inakuwa sio wao wenyewe wamekaa huko ofisini. Hawaonekani. Sisi huku tunagombana wenyewe. Hili jambo wanalofanya sio vizuri. Hawa wamachinga walivyosimama hapa, wao wanatafuta riziki. Leo wamesitisha shughuli zao. Wamesitisha shughuli zao kufanya kazi kuanzia usiku jana wako hapa. Sasa kweli nyinyi viongozi mmekaa ofisini na nyinyi mnataka kura zetu za nini? Mnataka tuwachague nyinyi viongozi, kazi yenu ni nini? Kazi ya viongozi ni nini? Kazi ya viongozi inatakiwa msimamie wananchi wenu wasiteseke. Leo hii wananchi wanateseka. Kwa nini wananchi tuteseke? Tuna maana gani sisi katika taifa hili? Kama nyinyi tunateseka hivi. Nyinyi mnaishi hapo kwenye madarakani kwa mishahara yetu. Sisi ndio tunawalipa hapo. Mishahara hizi ni kodi zetu.
Tunafanya kazi sisi.
Sasa kama sisi tunafanya kazi ili nyinyi mpate kula, mshahara nyinyi ambao mnalipa sisi ndio ni mkubwa.
Safi kabisa.
Mshahara wenu ni mkubwa. Mimi hapa nitalipwa 50,000 au laki. Huyu mama machinga anatafuta kipato chake, anapata shilingi 5,000. Huyu mama anasomesha. Huyu mama amepangisha.
Hamna kupiga kura.
Huyu mama anatakiwa apeleke mrejesho.
Simpigie mtu kura.
Wewe kiongozi, naomba ulete shilingi 500 10,000 kwa huyu machinga ili apate kuishi siku ya leo. Lakini wewe umekaa tu kwenye kiti cha kuzunguka unasikiliza. Najua unaniona na unanisikiliza. Wewe kiongozi unayenisikiliza na kuniona. Hawa wananchi hawa
Tusipigie kura.
Baba hapo sawa.
na sisi watu wa haisi,
Hamna kupiga kura.
Hatupigi kura.
sisi tunafanya kazi kwa kupitia hawa machinga.
Pige kura.
Hawa machinga wanafanya kazi kwa kupitia sisi wa daladala. Mkitugombanisha hivi, tutafanya kazi kweli jamani? Hatutafanya kazi, hatutafanya kazi. Viongozi naomba mjipange. Pangeni utaratibu wenu mzuri na sio utaratibu wa kupanga ni wa usiku. Mambo ya usiku hatuyataki. Fanyeni mambo yenu hadharani. Kwa nini mnafanya mambo kiuizi? Kwa nini mfanye mambo kiuizi? Watu hawalali saa 8 za usiku wako wamekesha hapa. Wanakesha kwa sababu gani? Kwa nini wakesha? Nini? Kwa nini?
Watu wameachwa huko.
Unajua hii vurugu hii ni watu wametoka mbali. Ingekuwa ni watu wa hapa wote hawa hapa wa maeneo haya yote, hii vurugu isingekuwepo. Kwa sababu wangewekewa utaratibu mzuri. Mtu ametoka kutoka mbali ameshika nafasi huko. Wewe unajua kwa alikuwa na nafasi huko? Si haujui? Lakini anawahi hapa, kule ana nafasi anakuja kushika nafasi hapo. Wewe hapo unaenda wapi? Wa hapa anapelekwa wapi? Tunataka tujue. Wa hapa wanafahamika, wa Usa sijui wanafahamika. Kila mahali sio wanafahamika.
Rushwa, rushwa, rushwa.
Wa hapa inatakiwa wabaki hapa. Kama haitatoshea wapatiwe tena sehemu nyingine. Na sisi wa daladala watuambie kabisa, hii ni stendi au ni soko?
Wameuziwa vibanda baba.
Kama ni soko tuwaachie wamachinga waendelee na shughuli zao, na kama ni stendi basi na wamachinga watuachie si nafasi. Viongozi tunataka kujua hilo. Naomba kwa hilo niishie tu hapo. Asanteni sana.
Rushwa inaua baba.
Kuanzia jana nimelala hapa kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 11 asubuhi.
Lazima tuitambulishe sisi baba. Lazima yawepo.
Nimekesha na wamama hapa wote, wamama wanalia hapa hivi. Watu wamepata nafasi wamegewa huku nje, wengine wako ndani, wengine wanalia wa hapa hapa, wengine wa huko kutoka huko Samunge huko. Ndio wamepewa nafasi hapa hivi. Walioko hapa ambao wameteseka hapa miaka yote hawajapata nafasi. Umeona? Wote wamekesha hapa na mtu amekesha hapa hajapata nafasi hata mmoja. Kwa hiyo kila mtu anachukua jukumu anajichorea mwenyewe. Hamna kiongozi wa machinga anajitokeza, hamna yoyote kiongozi yote, sio wa serikali sio wa nini.
Na rushwa ndio zimeharibu huko ndani, watu wametoa pesa huko.
Wote machinga anajichorea mwenyewe, watu wa haisi wenyewe wanakuja na magari yao, hawajulikani kwamba wanakaa huku ni machinga au ni haisi. Sisi tunachotaka ni hivi, kama kuna viongozi tunateua sisi wenyewe. Umeona? Tunapiga kura sisi wenyewe. Tunataka hao viongozi wajitokeze hapa watatue hili tatizo. La sivyo hawa wakae nje au sisi tukae ndani. Tunataka jambo moja tu. Hawa machinga wakae hapa au haisi wakae nje. Ndio kitu sisi tunachotaka. Viongozi mnanisikia? Basi.
Mimi naongea kwa niaba wa machinga. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo wa soko la Kilombero. Ukweli serikali tuangalie, tumekaa hapa miaka mingi na eneo limetolewa Lakini watu walioingia ni kutoka soko kuu, NMC, Samunge, Morombo, na ni watu wenye vibanda vyao wanalipia. Iweje vibanda warudie mara tatu tatu na wengine hawana, hatuna hata kimoja? Watu wa kutoka Kilombero wenye vibanda ndani ndo walioingia kwenye eneo hili mpya. Hamna mjasiriamali alioingia hata mmoja ambaye anaitwa machinga. Tunaomba serikali tuangalie kwa hili, maana kama ni rushwa zimelika sana. Na pia tunaomba wakuu wetu wa machinga na wao wapate muda wa kuongea na sisi. Wakiongea wasikilizwe, na wakitoa hoja kwa wakuu wasikilizwe. So wakitoa hoja wanalala ndani kila siku ndani, tutapataje sisi haki zetu ambazo tunatakiwa tupate? Tunaomba kwa hilo serikali tuangalie.
Kusema ukweli, mfumo umekuwa mbovu sana, na huu mfumo utaumiza wengi, na huu mfumo utanyanyasa watu.
Kweli.
Kwa nini serikali imekuwa inafanya hivi? Napenda mkurugenzi angefika leo kutoa utaratibu, watu wasingeteseka, wasingekesha. Wengine wamekesha na watoto wadogo na bado hajapata eneo lililotengwa. Wamepata watu wa kutoka nyumbani, watu wameandikwa majina, unaitwa jina, jina lako halipo na umeandikwa jina kwenye kibanda chako cha barabarani, alafu jina aliitwa, anaitwa mtu wa nyumbani. What? Kwa nini? Serikali iangalie hili. Watu wanaingia hivi kama hivi IC sasa hivi wasafiri watu wanakosa.
Julikani haisi.
Siku ya leo inakuwa imevurugika. Haya, watu wanaishije siku ya leo? Serikali mimi naomba iwahi ifike itoe hukumu.